Harmonize ameendelea kuchafua hali ya hewa kwa upande wa Diamond Platnumz. Hii imetokea baada ya kusambaa video ambayo inamuonyesha mtu mzima Harmonize akimkejeli Diamond, na jamaa bana amekuwa akijisifia sana mtu mzima Harmonize kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa spidi ya Diamond Platnumz kwenye upande wa kuachia ngoma imekuwa ni spidi kubwa sana, lakini mwisho wa siku ngoma ambazo amekuwa akiziachia zimekuwa kama zimebuma hivi. Nikukumbushe kwamba Diamond kwa mwezi huu ama kwa wiki hizi za karibuni aliachia ngoma ya Kamata, lakini pia akaachia ngoma ya Iyo ambayo ni Amapiano, na mwisho wa siku baada ya kuonekana kabisa hizo ngoma mbili zote ambazo ameziachia na target yake sijajua ilikuwa ni nini mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya bana hizi ngoma zinaonekana kabisa zilibuma, na mwisho wa siku bana Harmonize akasema kwamba yeye ni wifi connected. Kwa hiyo mwisho wa siku kama utahitaji basi kuwa connected, inabidi uwe connected ili uhakikishe kwamba una trending. Na hii bana alichokizungumza mtu mzima Harmonize, watu wakasema kwamba moja kwa moja ikiwa kinamlenga mtu mzima Diamond Platnumz, kwa nini azungumze hivyo? Na mwisho wa siku inaonekana kabisa trending ya ngoma za mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma hizi mbili, ngoma ya Kamata pamoja na Iyo, ni ngoma ambazo zinaonekana kabisa hazijakaa katika chati muhimu ambazo zinabidi zikae, kama vile ambavyo tunajua kabisa ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye kazi zake ambazo alikuwa anaziachia. Na nikukumbushe kwamba mara ya mwisho kabisa kumwona mtu mzima Diamond Platnumz akiachia ngoma yake mwenyewe official ilikuwa ni ngoma ya Wa ambayo amemshirikisha Koffi Olomide kutokea nchini Congo DRC, au sio? Mambo yalikuwa ni mengi sana, ni miongoni mwa ngoma ambayo pia ilifanya vizuri kila mwanaume, lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambayo pia ilikuwa imeshika chati za juu kabisa katika upande wa social media. Nazungumzia kwenye platform ya YouTube channel, lakini pia kwenye upande wa social media Instagram, pande zote hizo ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo pia ilikuwa imeshika chati za juu sana, na hata ukijaribu pia kutazama idadi ya viewers ambao wapo katika video ambayo alikuwa ameipandisha mtu mzima Diamond kupitia platform ya YouTube channel yake, ni viewers wengi kinoma noma. Kwa hiyo hii bana imekuwa ni kama ngoma ambazo zimekuwa hazina upepo kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kuna watu wanasema kwamba Kamata pamoja na Iyo ni miongoni mwa ngoma ambayo pia zipo katika album ya mtu mzima Diamond Platnumz, album ambayo inatarajiwa kuachiliwa hivi karibuni. Nikukumbushe pia uachiliaji wa ngoma hizi ambazo zipo katika album, tumeona upande wa pili wa mtu mzima Ali Kiba ambapo pia aliachia ngoma ya Salute, lakini pia sasa hivi anatarajia kuachia ngoma ya Jealous, ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram pia aliannounce kuhusiana na issue kama hiyo. Kwa mwisho wa siku mbanga zikawa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima Harmonize kusema kwamba kama unahisi kwamba hauwezi ukatrend, basi unaweza kumtumia yeye Harmonize kama kuwa ni wifi alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho pia kiliwashangaza wengi baada ya mtu mzima Harmonize kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram. Akasema kwamba free wifi update you fucking window, see you on Friday, au sio? Hichi ndicho ambacho alikiposti mtu mzima Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram, na gumzo likawa ni kubwa kinoma noma. Bana, hii unaisikiliza na kuitazama kupitia Kim Media, na nikwambie kwamba hii ni zaidi ya story, ni zaidi ya burudani kupitia Kim Media, na always tunahakikisha kwamba tunakusogezea kilichokuwa bora na sahihi kwako. Tunaingia kitaani kusakura A na B kuletea C yenye ujazo wa burudani. Tunaingia katika chochoro zote za nchi ya Tanzania 255 kuletea kilichokuwa bora kabisa, si ndio? Inaitwa zaidi ya burudani, zaidi ya story kupitia Kim Media, na hakikisha kwamba huko karibu kabisa na hiki ambacho kinafanyika, kuhakikisha kwamba usha subscribe mchango, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Kwa mimi Daktari Riyali, niite Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kila mwanaume. Asante za kizazi sana. Chenye wewe utafanya itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa pia umetisha kila mwanaume sana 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 sana. Yes, pia lakini pia hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa shughuli zako, yani ndugu, jamaa pamoja na rafiki, inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbushe kwamba hii ndio Daily Dose, lakini pia kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo yanafanya vizuri kwenye upande wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Alikwambia sina ikaambiwa. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Bye bye na kwa heri kwa sasa.